Habari kubwa kutoka katika jeshi la polisi, tunaambiwa kwamba wakati jeshi la polisi kanda maalum katika jiji la Dar es Salaam likitangaza kufuatilia taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kupotea Adinani Huseni Mbezi mwenye umri wa miaka 32, mkewe Pendo Simoni anadaiwa anashikiliwa na jeshi hilo. Kwa mujibu wa taarifa katika mitandao ya kijamii, Adinani maarufu kama Adamu, mkazi wa Kinyerezi, mtaa wa Faru, alipotea Septemba 12 alipokuwa safarini Mwanza. Taarifa zinadai kwamba Adinani alikamatwa na polisi kisha kusafirishwa hadi Dar es Salaam inakodaiwa alikuwa akihamishwa kwenye vituo mbalimbali vya polisi. Taarifa hizo zinadai wakati Adinani akikamatwa, ndugu walikuwa wakipigiwa simu na wanaodaiwa kuwa ni askari polisi kwa namba tofauti na kuwaomba watume fedha kupitia namba za simu mbalimbali ili ndugu yao aachiwe huru, lakini mpaka sasa hawajamuona ndugu yao na baadaye simu hizo zikawa hazipatikani. Taarifa ya polisi inasema hata hivyo, taarifa iliyotolewa juzi Julai 13 na kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Jumanne Muliro imekanusha maelezo hayo. Ukweli wa tukio hilo ni kwamba jeshi la polisi katika kanda maalum ya Dar es Salaam linamtafuta mtu huyo aliyejulikana kwa jina la Adinani Hussein Mbezi Adam na wenzake kwa tuhuma za kuteka watu hasa wafanyabiashara wakubwa, inaeleza taarifa hiyo. Wakati wakitenda makosa yao walikuwa wakijitambulisha kama ni maafisa wa TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, mamlaka ya mapato Tanzania TRA, polisi wa usalama wa taifa, imeeleza taarifa hiyo. Kamanda Muliro amesema Septemba 11 mwaka wa 2023 walimteka mtu mmoja mwenye asili ya Kihindi aliyejulikana kwa jina la Mazi Muhamedi mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Upanga, majira ya saa 5 asubuhi maeneo ya barabara ya Bibi Titi na kumnyang'anya shilingi milioni 357 na dola karibia 38,000 za Kimarekani, zaidi ya shilingi milioni 101.54. Walimwachia baada ya kupora pesa hizo kwa sharti la baadaye kuwamalizia kiasi cha pesa shilingi milioni 100, vinginevyo watapoteza maisha yake, imeeleza taarifa ya Kamanda Muliro. Amesema baada ya polisi kupata taarifa Septemba 12 mwaka wa 2023 majira ya saa 8 mchana waliwekewa mtego maeneo daraja la Tanzanite walipotaka kumteka tena mfanyabiashara huyo huyo, na walipotaka kukamatwa walikurupuka na gari lenye namba T 146 DPY ambalo baadaye walilitelekeza katika eneo la Muhimbili wakakimbia. Gari lilivutwa na polisi na kuweka katika kituo cha polisi cha Selander Bridge kama sehemu ya kielelezo cha tukio hilo la kumteka mfanyabiashara huyo. Watuhumiwa hao bado wanatafutwa na si kweli kwamba walikamatwa Mwanza na kuletwa Dar es Salaam na kuzungushwa kwenye vituo vilivyotajwa, na taarifa hiyo iliyotolewa sio ya kweli, amesema Kamanda Muliro. Namba hizo za simu zilizotajwa imeelezwa zilitumiwa na matapeli, wakawatapeli pesa wahusika, na ndiyo maana baada ya utapeli hawakupatikana tena. Maelezo ya mkewe anasema kwamba akizungumza na gazeti la Mwananchi siku ya juzi, Pendo Simoni aliyejitambulisha kuwa ni mke wa Adinani amesema mume wake alipotea tangu Septemba 12. Amedai kuwa siku alivyoondoka alimwambia kuna askari anayefahamiana naye anakwenda kuonana naye. Pendo amedai kuwa baada ya mume wake kupotea alikwenda kuripoti katika kituo cha polisi katika kanda maalum ya Dar es Salaam akiona ndugu zake mumewe. Anawataja majina ambako alikutana na afisa wa ngazi za juu anamtaja. Amesema wanamfahamu mume wake kwa kuwa huwa anawauzia viatu na amekuwa na ushirikiano na askari wao. Amedai kuwa ofisi hiyo iliwaambia wanamtafuta Adinani na baadhi ya askari kwa sababu kuna tukio walimfanyia mfanyabiashara mmoja katika eneo la Kariakoo. Nikaomba kukutana na huyu mfanyabiashara lakini walikataa. Alisema bado wanafanya uchunguzi. Amesema alimwekea mtego lakini alikimbia. Nikawauliza mbona gari yake limepigwa risasi na limetekelezwa katika kituo cha polisi cha Selander Bridge. Yule afisa wa polisi akasema katika harakati za kujibizana Risasi walifanikiwa kukamata gari lake. Pendo amedai kuwa alikataa taarifa za afisa huyo akisema kuna askari alikuwa rafiki wa mume wake aliwahi kufika nyumbani kwao na kumwomba ufunguo wa gari na alimpatia, kwa sababu kabla mume wangu hajapotea aliwahi kurudi nyumbani akasema gari limepata pancha na ameliacha Muhimbili, hivyo nikapata nafasi nikalichukue, amedai Pendo. Baada ya mazungumzo na ofisi huyo, anadai aliwapatia afisa upelelezi. Amedai kuwa tangu wakati huo hajawahi kumwona tena mume wake, ila kuna wakati alikuwa akimpigia simu akitaka atumie fedha za kuwapa polisi waliomkamata. Ilikuwa Novemba 16 mwaka wa 2023, mume wangu alinipigia simu na kuniambia amekamatwa, na alipokata simu namba ile haikuwahi kupatikana tena. Baada ya wiki akanipigia kwa namba ngeni akasema amekamatwa na polisi katika mkoa wa Mwanza, anapelekwa kituo cha polisi Tazara, Dar es Salaam, amedai Pendo. Akasema huyo askari aliye naye anahitaji shilingi 500,000. Nilikuwa na hiyo hela nikamtumia. Akasema baadaye akanijulisha nini kitaendelea. Amesema kuwa alikuwa na mtoto mchanga, hakuweza kwenda kituo cha polisi Tazara usiku huo, bali alikwenda kesho yake. Tulipokwenda pale kituoni tukaambiwa hakuna mtu kama huyo, amesema Pendo. Amesema baada ya wiki moja kuna simu ilipigwa na mtu aliyejitambulisha kuwa ni polisi katika kituo cha Mburahati, akieleza yuko na mume wake. Akasema inabidi nitume pesa ili maaskari wagawane waache kumtesa. Nikauliza kwani ana kesi gani? Akasema hayo sio muhimu bali utume pesa. Pendo amedai akanipa, nikaongea na mume wangu nikamtambua ni yeye, lakini akasema hawezi kuongea sana kwani ana maumivu, ila niwatumie shilingi milioni 1.5 kwenye hela zangu za dukani, atanirudishia akitoka. Baada ya kutuma fedha, anadai namba ile ikawa haipatikani tena. Wiki moja baadaye, anadai alipigiwa simu na ndugu wa mume wake akitaka wajadiliane kuhusu kupotea kwa mumewe. Akatoka nyumbani kwake akaja Kinyerezi, tukajadiliana swala hilo. Akasema ana rafiki yake ambaye ni kamishna katika Wizara ya Mambo ya Ndani, alimtaja jina. Akampigia huyo kamishna ambaye alisema licha ya kuwa mbali anaweza kuwasaidia. Akasema atamtuma kijana wake, lakini tumpe shilingi milioni 10 ili akasaidie kukamilisha jambo hilo, kwani bila hela itakuwa ni ngumu, tutampoteza. Kutokana na hofu tuliyokuwa nayo, nikamwambia ndugu wa mume, mimi kwenye akaunti nina shilingi milioni 5. Yeye akasema ataongeza milioni 5. Basi yule kijana alifika na gari aina ya Toyota Land Cruiser V8, akasema ameagizwa na bosi wake shilingi milioni 10. Nikamwambia tupande gari lake hadi benki ya NBC Segerea nikampatie. Amedai kuwa baada ya kumpatia kijana huyo fedha hizo, huyo kamishna alimpigia simu na kumtoa wasiwasi, akisema mume wake atakuwa salama, akieleza ameshaanza kupiga simu kwa viongozi wa juu, kuna shida gani. Baada ya wiki mbili bila mafanikio, anadai kamishna huyo alipiga tena simu akieleza katika kufuatilia amepiga simu kituo cha polisi Tazara, wakamwambia hakuna mtu kama huyo, japo kuna mtu alikamatwa anaitwa Adinani, lakini sio mume wake. Amedai kuwa kuanzia hapo wakawa hawatoi tena fedha, anakuambia kila wanapopigiwa simu na wakaanza kufuatilia kwenye vituo vya polisi. Ilipofika Machi mwaka wa 2024 nikaenda kwa yule mpelelezi kufuatilia. Mpelelezi akasema ameomba mawasiliano ya simu katika kampuni, jina linahifadhiwa kwa sababu anaitafuta namba ya mwisho ya Adinani aliyoitumia na sasa haipatikani. Kuna afisa mmoja pale Sento, kituo kikuu cha polisi, namfahamu, akaniambia, shemeji, unahangaika bure, huyo mtu yupo mikononi mwa polisi na walimkabidhi kwa maafisa usalama, wamempeleka Tanga. Huyo afisa alisema baada ya tukio la kujibizana risasi na Adinani alitoroka akasafiri kwenda Mwanza kwa sababu alikuwa na urafiki na maafisa wa polisi. Alimpigia simu askari mmoja akamtumia shilingi milioni 2 akimwomba amtolee gari lake. Kumbe yule askari naye alimwekea mtego, hivyo anakwambia wakajulishana maafisa wenzake, kweli walitoa ile gari na kusafiri nalo hadi Mwanza, na walipofika kule akampigia Adinani ili aende akalichukue, na hapo ndipo wakamkamata na kumleta katika jiji la Dar es Salaam.